Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia swala zima la dalili za kiyama na kuhusiana na zama za mwisho ambazo hizi tulizopo mimi na wewe. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anatutahadharisha sisi waumini kwa kutuambia ya kwamba hakika kiyama kimekaribia. Kiyama kimekaribia na nyinyi mpo katika mmeghafilika, mmeghafilika, mnacheka wala hamlii. Allah anasema kiyama kimekaribia. Je, mnastaajabu na maneno haya? Yaani mnashangaa maneno haya? Tena pamoja na kuwa mmeghafilika, watu wanacheka wala hawalii. Kwa maana ya kwamba watu hawajuti au hawawi katika hali ya huzuni kwa kukaribia hicho kiyama, isipokuwa ndo kwanza wapo katika furaha, furaha, furaha. Tumeghafilika mno na kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano leo siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ameamrisha siku ya Ijumaa ipewe heshima yake, kwa maana ya kwamba mtu atakaposikia adhana imeadhiniwa siku ya Ijumaa anapaswa kwenda msikitini.
Lakini kwa kuwa tumeghafilika, watu wengi leo Ijumaa hawaipi heshima yake. Sio rahisi kumwona mtu anawahi tena msikitini katika zama hizi. Wengi wetu wanasubiria mpaka ifike muda ule wa khatibu anasema aqimi swala, ndio huyo anakuta anafungasha anakuja msikitini kwa ajili ya kuja kuhudhuria Ijumaa. Allah katika kuhakikisha Ijumaa inapewa heshima yake akaweka mpaka zawadi, akaweka mpaka mafungu ya thawabu kwamba mtu atakayewahi kufika mapema mimi nitamlipa kadha wa kadha, atakayefika nusu ya kuwahi nitamlipa hivi na hivi. Lakini watu tumepuuza, tuko bize. Allah anatuambia katika Qur'ani, alhaakumu takathur, hakika nyinyi kumekushughulisheni kutafuta tafuta kwingi kwa mali. Wengine wako na biashara zao, amesikia adhana lakini kufunga biashara yake anaona ni ngumu sana. Allah tabaraka wa taala ametuonya tuache hilo. Wewe Ijumaa imefika, njoo msikitini, haijalishi unachokuja kukisikiliza au unayemsikiliza humuelewi au humjui, lakini siku ya Ijumaa ina utukufu wake kwa kuwahi msikitini. Twende kwenye mada yetu ya leo. Ndugu zangu, kipindi hichi ambacho tunaishi kwa sasa hivi ndicho kipindi cha zama za mwisho. Hakuna kipindi kingine cha zama za mwisho baada ya hichi ambacho mimi na wewe leo tunaishi. Hakuna kinachojiri baada ya kutoka hichi kipindi isipokuwa watu wanakisubiri kiyama. Ndicho ambacho kinasubiriwa ndugu zangu. Sasa katika hichi kipindi yako mambo ambayo Allah kamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba haya ndio yatakuwa ishara. Allah ameahidi kwenye Qur'ani kiyama kimekaribia, hakuna wa kukileta hicho kiyama isipokuwa yeye mwenyewe. Lakini akatoa ishara kwamba mtakapoona hizi ishara jueni kwamba hicho kiyama kimekaribia, yani kipo karibu kuja, kwa sababu ameweka na ishara zake ili wanadamu waone. Wasije wakasema tu bwana ya Rabbi umetuangushia siku ghafla tu tunashangaa kimetukuta, hatujatubia, hatujafanya hivi, hatujaswali na nini. Allah hakutaka lawama hizo, akaweka ishara zake, mtakapoona hizo mjue mpo wakati mdogo sana kukaribia kuja kwa kiyama. Kipindi ambacho tuko nacho kuna dalili kubwa 10 za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja kwamba hizo mtakapoziona ndo mfahamu ya kwamba kiyama kipo karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi kabisa ambayo kaipokea Imam Muslim, Mtume anasema kiyama hakitosimama mpaka kutokee mambo haya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la kwanza, akasema ni kufunguliwa kwa Masihi Dajjal, kujitokeza kwa Masihi Dajjal, khuruju Dajjal. Cha pili akasema ni kufunguliwa kwa Yaajuja wa Maajuj. Cha tatu akataja kuja kurejea kwa Masihi bin Maryam. Cha nne akataja kwamba jua litachomoza magharibi. Cha tano akataja ya kwamba utashuhudiwa siku ad-dukhani mubina, moshi utakapotanda katika ardhi. Lakini cha sita akasema tetemeko la magharibi, tetemeko la mashariki na tetemeko la Jaziratu Arabia. Nane hizo. Hizi zote zikitokea, fahamuni ya kwamba kiyama kipo karibu na nyinyi. Na mimi hapa leo nitazungumzia hizi mbili za kwanza ambazo ni kuja kwa Masihi Dajjal na kuja au kufunguliwa kwa Yaajuja wa Maajuj. Hizi ndo mada zangu za leo, na nitazibana kwa sababu nikisema nizieleze kwa urefu sana, watu wengi tumekuwa wagonjwa kipindi hichi wa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kiasi kwamba hatuwezi kukaa tukasema tuweke dakika 40 au 50 tusikilize ujumbe wa Allah, lakini tuna uwezo wa kukaa zaidi ya dakika hizo kuangalia filamu au tamthilia na tukadai zaidi, tukadai tena zaidi ya hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kipindi hichi hapa, yani kuna vitamthilia vinatoka, mtu unakaa unaangalia mpaka inaisha, imekaa dakika 30 40, ila unajutia kwamba kwa nini imeisha hii, kwa nini imeisha? Tunatamani yani izidi, lakini tukikaa kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu muhimu kama huwa kutahadharishana katika hizi zama, tunaona ni kitu ambacho kinaumiza miili yetu, tunashindwa kuweka masikio. Kwa hiyo naomba tuvumiliane. Tunazungumzia dalili hizi mbili kwa sababu ndo zipo katika hichi kipindi chetu cha sasa hivi. Ndugu zangu, kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba huyu Masihi Dajjal ambaye ni dalili kubwa miongoni mwa dalili za kiyama ni nani na kazi yake ni nini, na hichi kipindi ambacho tupo yuko wapi?
Anafanya nini? Lakini pia tujue Yajuja wa Majuji ni kina nani, wana kazi gani hapa duniani na sasa hivi wanafanya nini au wako wapi? Maswali yote haya hauwezi kupata majibu kokote kule, katika kitabu chochote kile, katika chombo chochote kile cha habari, huwezi kupata majibu ya maswali haya, isipokuwa Qur'ani ndio inatugea majibu ya maswali haya. Qur'ani na Sunna ndio vitabu pekee ambavyo vina uwezo wa kutupa majibu ya maswali haya. Huwezi kupata sehemu yoyote. Allah anasema katika sura ya 16 katika Qur'ani aya 89. Allah anasema hakika tumekuteremshia wewe mtume hichi kitabu ambacho ndani yake kina majibu ya kila kitu ambacho wewe utakitaka kukijua, tumekibainisha humu. Isipokuwa Allah ana ishara yake moja. Allah alipoteremsha hii Qur'ani, Allah anasema katika Suratul Imran aya nambari 7. Allah anasema nini? Ndani ya hichi kitabu mimi ndiye niliyeteremsha hii Qur'ani, na humu ndani kuna ayati ambazo ni muhkamati na kuna ayati ambazo ni mutashabihati. Kuna aya ambazo zile muhkama ukizisoma maana yake iko waziwazi, hata wewe unaweza ukasoma ukaielewa. Mfano, shikeni swala, toeni zaka. Hizi ni aya ambazo ni muhkamati, ambazo hazihitaji, yani ziko waziwazi, zinaeleweka kwa urahisi. Lakini akasema kuna ayati ambazo ni mutashabiha, ambazo hizi aya maana yake ya kamili ipo kwa yeye mwenyewe Allah, isipokuwa hazina maana ya moja kwa moja, zimekuja kimafumbo kwa lugha nyingine. Kwa anayesoma inabidi atafakari, atadaburi kwanza ndo aweze kupata maana, na hata baada ya kupata maana hapaswi kusema hii ndo yangu mimi ya mwisho, isipokuwa anapaswa kusema Allah anajua zaidi. Hasa katika Islamic eschatology ama elimu ya zama za mwisho, matukio mengi ambayo Mtume ameyazungumza kuhusiana na dalili za kiyama yamekuja katika hizi lugha mbili, lugha ya waziwazi muhkama na lugha ya mutashabiha, lugha ya kimafumbo. Lengo ni nini? Lengo ni kutenganisha baina ya waumini na wanafiki, kwamba muumini mwenye nuru ya Allah, mwenye msaada wa Allah atakuwa na uwezo wa kutambua maji ni nini, nani chumvi ni nini, au maji masafi ni yapi, maji machafu ni yapi. Lakini ambaye ni mnafiki hatoweza kutambua maji machafu ni yapi, masafi ni yapi, isipokuwa yeye atakuwa anaona yote ni sawa, au anaona hakuna shida kwake. Kwa hivyo katika hichi kipindi leo nazungumzia dalili za kiyama hizi mbili katika lugha ambayo huenda hukuwahi kuisikia, lakini huo ndio uhalisia ulivyo. Ndugu zangu, katika kipindi ambacho tunaishi sasa hivi, ukimsikia Masihi Dajjali, kwanza napaswa ufahamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtaja Masihi Dajjali kwamba atakuwa ni mtu, ni mwanadamu kama mimi na wewe tulivyo. Vile vile ambavyo wewe unaniona mimi, ndivyo Masihi Dajjali pia alivyo. Isipokuwa tofauti yetu sisi na yeye, Masihi Dajjali yeye hana jicho moja. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na yeye. Masihi Dajjali yeye hana jicho moja, lakini kimaumbile ya mwili ni kama mimi tulivyo. Mtume anasema Masihi Dajjali atakuwa ni kijana mtanashati mwenye mwili ambao umejengeka kimazoezi. Kijana huyu atakuwa na nywele zilizokuwa kama vile zime laini laini ndefu, lakini ngozi yake itakuwa ni kama vile yani kama vile anaelekea wekundu, yani kama vile ule Mwarabu si mzungu hivi, anakuwa kama vile rangi kama inaelekea kwenye wekundu wekundu kidogo. Huyu ndio Mtume anamuelekeza kuwa atakuwa Masihi Dajjal. Qur'ani inatubainisha sisi wanadamu. Wengi hapa tukiuliza Masihi Dajjal kwenye Qur'ani kazungumzwa wapi, tutasema tufahamu, kwa sababu Qur'ani haijamtaja Masihi Dajjal moja kwa moja kwa jina lake, bali imemtaja kwa ishara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Masihi Dajjal atakuwa na jicho moja, alikuwa anakusudia kitu gani? Ndugu zangu, wewe na mimi hapa tulipo, Allah ametupa macho mawili mawili. Ninaposema macho mawili mawili simaanishi haya ambayo unayaona la kulia na la kushoto. Mwanadamu kapewa macho mawili mawili. Kama kuna kipindi cha miaka ya nyuma nilikuja hapa nikazungumzia darasa ya roho, mambo ya karini na nini, nilizungumzaga hapa. Macho ambayo mwanadamu kapewa Umepewa macho haya ya nje ambayo unaona kulia na kushoto, lakini roho yako iliyoko ndani yako nayo pia ina macho, inaona. Sasa haya ya nje, njia pekee ya kuyafanya yasione ni labda uweke miwani ya mbao au ukae mbele ya ukuta, hautoweza kuona. Lakini yale ya ndani, njia pekee ya kufanya yasione ni wewe umwasi Allah. Ukimwasi Mwenyezi Mungu, naye anaondosha uoni wako wa ndani, anakuacha kipofu. Sasa na hii Qur'ani imethibitisha katika Suratul Balad aya nambari 9. Yes, kitu kama hicho. Allah anasemaje? Siku ya Kiyama atakapokuwa na wahukumu watu, atakuwa anawauliza, hivi nyinyi sikuwapeni macho mawili mawili nyinyi ya kuona? Sikuwapeni masikio mawili mawili ya kusikilizia? Na hata katika Al-Hakumu Allah anasema pale, kuna maelekezo anasema, mtu anasema atakuwa anajutia kwamba kwa nini sikuwa na jicho la yakini mimi, aina al-yaqin, sikuwa na uono wa yakini, kwa nini mimi sikuwa na huo uono wa yakini? Siku ambayo mtu ataulizwa neema alizopewa na Allah, kwa tumekupa uhai, tumekupa mwili, tumekupa yani kila kitu, kwa nini kutumia neema hizo kutufahamu sisi? Kwa nini? Mtu atakuwa akijitetea, anajutia kwamba kwa nini mimi sikuwa na uono huo, kwa nini? Kwa hivyo tunapozungumzia macho yako ya namna mbili, kuna macho haya tunayoona mbele yetu ya kuvukia barabara, lakini roho zetu pia zinaona. Kile ambacho unakiona nje ya mwili wako ni reflection ya ndani, yaani roho yako ndio ina hivyo vitu, isipokuwa Allah ameutengenezea mwili muonekano. Ndio maana leo ukishakufa hapo, ukiondoka, kwisha habari yako. Mwili utakuwa hauna uwezo wa kufanya kazi yoyote tena, isipokuwa utakuwa ni kama vile sanamu, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kina huo uwezo wa kufanya hiyo kazi kimeshaondolewa. Na ndio maana unaambiwa mtu anapofariki leo, roho inaanza kuchukuliwa kwenye ukucha wa kidole, inatolewa huko. Manake wewe mwenyewe halisi taswira yako ni kama ambavyo wewe uko hivi nje, lakini wewe ni roho. Yaani roho yako wewe ni taswira ya wewe ulivyo nje. Roho ina uwezo wa kutembea, ina uwezo wa kusikia, ina uwezo wa kuona vile vile pia. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba Masihi Dajjali yeye atakuwa ni mwili, atakuwa ni kijana ambaye atakuwa ni mtu ambaye ni kipofu wa jicho moja, alikuwa anakusudia Masihi Dajjali yeye atakuwa ni ana mwili ila hana roho. Na Qur'ani imemtaja kwa jina hilo kwenye Qur'ani. Ukirejea katika Suratul Sad, Allah anasema tulipomtia mtihanini Suleimani alayhi salam, tulipomtia mtihanini Nabii Suleimani, tulipoweka mwili bila ya roho kwenye kiti chake, akarejea kwetu pa kutubia na kutuomba msaada. Mwili bila ya roho uliowekwa kwenye kiti Nabii Suleimani ulikuwa ni nini? Masihi Dajjali, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyu Masihi Dajjali amekuwa kila mtume anayetumwa hapo ulimwenguni alikuwa akitahadharishwa kwamba jitahadhari na fitna za Masihi Dajjali. Kuanzia Nabii Nuhu, Nabii Luti, Nabii Isa na wengine wote, kila nabii alikuwa anatahadharishwa kwa sababu Dajjali ameumbwa maalumu kwa ajili ya tukio maalumu ambalo ndo sasa hivi analifanyia kazi. Masihi Dajjali katengenezwa maalum kwa kila mtume aliyekuwepo wakati huo alikuwa akitahadharishwa kwamba kuna mtihani wa Masihi Dajjali. Kwa maana kwamba yule sio mwanadamu wa kawaida, kwamba atakuwa kama mimi na wewe, kwa sababu kama kuna mtu ambaye anaweza akawa kama mimi na wewe hawezi kuishi miaka yote hiyo. Manabii wamepita miaka nenda rudi, kina Nabii Nuhu, kina Nabii Musa wamepita miaka ya huko nyuma sana. Si rahisi. Mwanadamu pekee ambaye bado yupo hai mpaka leo hajafa ni Masihi bin Maryam alayhi salam, ambaye naye ana miaka 2000. Masihi Dajjali hakuna siku ashaye kujitokeza huko nyuma. Bora Masihi ashaye kuja akaishi. Masihi Dajjali yeye hakuwahi kujitokeza huko nyuma wala wakati wowote kutokea akatokea kwenye mbele za umma wa watu, hakuna. Sasa Masihi Dajjali ndiye jasadi, kwa maana ya kwamba nini? Masihi Dajjali yeye atakuwa macho ya nje haya anayo vizuri, lakini atakuwa ni kipofu wa imani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema moja kati ya njia ambazo Masihi Dajjali atakuwa anazitumia kuweza kueneza fitina zake, Dajjali atakapokuja atakujieni na moto na pepo. Yule ambaye atakuwa huo wakati akaona hayo, aachane na ile pepo, Aende kwenye ule moto, kwa sababu ule moto ndio pepo na ile pepo ndio moto. Lakini pia akasema atakujieni na maji ya baridi na moto. Yule ambaye atakuwa huo wakati akashuhudia, asiaendee yale maji, aendee ule moto, kwani ule moto ndio maji ya baridi na matamu, na yale maji ndio moto wenyewe. Kwa maana ya kwamba nini? Dajjali atakapokuwepo wakati huo, fitina zake atazieneza katika muonekano mzuri sana, lakini uhalisia wake utakuwa ni mbaya. Ndio maana akasema utakapoona hilo, wewe nenda kwenye ule mbadala wake. Umeona kitu kizuri, usikikurupukie kukiendea. Tafiti, nenda kwenye kile cha pili yake ambacho unahisi hichi ndi kigumu zaidi. Ndio maana halisi hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, Masihi Dajjal yeye ni jasadi. Masihi Dajjal mwishoni kabisa mwa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunguliwa, na ushahidi upo pia kwenye hadithi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwisho kabisa mwa ukingoni mwa umri wake kabla ya kufariki. Kulikuwa kuna kijana mmoja ndani ya Madina alikuwa akiitwa Ibn Sayyad. Huyo kijana kuna wakati aliibuka tu akawa anatoa fasiri baadhi za mambo, maelezo na vitu, watu wakawa wanamfuata wengi kwenda kumhoji na kumuuliza mambo makubwa makubwa, na yule kijana alikuwa akiyajibu kwa ustadi wa watu wale, wakawa wanamuelewa. Wale watu wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kuna kijana hapa ndani ya Madina anafanya kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye pamoja na Ibn Umar radhiallahu anhu, wakakwenda pale kwa yule kijana wakamhoji baadhi ya maswali, lakini yule kijana alikuwa anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya, anamjibu hovyo. Ndipo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Umar. Umar alipoona Mtume anajibiwa kwa dharau alikasirika, akamwambia, ya Rasulullah, naomba nipatie ruksa basi mimi nimkate huyu kijana kichwa, kwa sababu anakufanyia wewe dhihaka, hii ni kukutovia nidhamu, acha nimuondoe huyu kijana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, usifanye hilo, kwani ukifanya hilo, kama huyu tunayemwona mbele yetu hapa ni Masihi Dajjali mwenyewe, huwezi kumuua wewe, kwa sababu imeandikwa huyu atakuja kuuliwa na Isa, huyu wewe utaweza kumuua hapa. Lakini kama sio, utakuwa umeua nafsi pasina ya haki. Kwa hiyo Mtume akamwacha. Tukio lile kwa watu ambao wanaangalia mambo juu juu, huenda wakaona ni katukio kalitokea kakapita. Lakini kwa watu ambao wanatafiti na kuchimba, wanatadabburi mambo, lilikuwa ni ishara. Ishara ya kwamba haikuwa rahisi kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kutamka haya maneno eti kwamba hana uhakika kwamba Dajjali aidha yupo au hayupo. Haikuwa rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasiliana na Jibril alayhi salama moja kwa moja. Alikuwa na uwezo wa kutambua tukio hili lipo au halipo. Ile ilikuwa ni ishara kwamba Masihu Dajjal kafunguliwa. Ndio maana pakawa pana shaka aidha ndio huyu kaja au sio huyu. Masihi Dajjal alifungiwa wapi? Eneo ambalo alikuwa amezuiliwa ni eneo gani kwa miaka yote hiyo? Hadithi inatueleza kwa kina sana na ni hadithi sahihi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna moja ya hadithi maarufu sana inawazungumzia kina masahaba wa Mtume, kina Tamimu Dari na wenzake. Tamimu Dari na wenzake hawa kabla ya kuwa Waislamu walikuwa ni Wakristo. Wakati mmoja baada ya wao kusilimu wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuelezea hadithi ya tukio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita maswahaba wote msikitini akawaambia, sikilizeni, nimeletewa habari hapa na Tamimu Dari na wenzake inayohusiana na yale ambayo nimekuwa nikiwaelezeni mara kwa mara. Mtume akawaita akawa anawaelezea. Ama Tamimu Dari na wenzake wamenihadithia ya kwamba walikuwa katika bahari wanafanya shughuli zao kwenye jahazi. Ghafla jahazi likapigwa na wimbi la bahari na wao wakawa wamepoteza fahamu. Wakaja kuzinduka, wamezinduka katika eneo fulani la kisiwa. Baada ya kuzinduka katika kisiwa hicho, pakatokea jasas ama jasasa. Akatokea mtu ambaye ana sifa ya upelelezi, jasusi. Akatokea mtu wa lile eneo, mtu mwingine tu akatokea akawafuata wale kina Tamimu Dari, akaambia, ni je, nikupelekeni kwa mtawala wa eneo hili? Yule mtu akawachukua kina Tamimu Dari akawapeleka kwa mtawala wa lile eneo.
Walipopelekwa pale wakafika wakamkuta yule huyo mtawala wa hilo eneo kafungwa minyororo, ana nywele ndefu sana kiasi kwamba uso wake ulikuwa hauonekani. Baada ya kuendelea kukaa naye yule mtu na kumuuliza maswali, ndipo mwisho wa siku yule bwana akajitambulisha kwamba mimi ndiye Masihi Dajjal. Akawauliza kina Tamimu Dari, nipeni habari kuhusiana na mtume ambaye hajui kusoma. Wakamwambia mtume wetu sisi yuko pale Madina, dola imesimama, haki ishabainika. Dajjal akawaambia basi ole wake ambaye hatomfuata huyo. Pia akawauliza mengine maswali kwamba je, nipeni habari kuhusiana na ile miji miwili pale. Wakasema Maka na Madina, naam ipo imesimama na sasa hivi waumini wapo. Akasema basi mimi nitakapoachiliwa hapa nitatembea maeneo yote duniani isipokuwa sitoweza kukanyaga kwenye ile miji miwili. Miji yote duniani ni halali wangu kuikanyaga isipokuwa tu Maka, pale Maka na Madina sitoweza kuikanyaga kwa sababu ile miji Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna malaika ambao wanailinda. Kisha akawaambia tena kina Tamimu Dari, nipeni habari kuhusiana na mitende ya Baisani. Baisani ndugu zangu, leo kuna nchi inaitwa Jordan, ndo ambako panatajwa hapo. Ilikuwa inasifika sana kwa kuwa na mazao mazuri, tende zilikuwa zinastawi vizuri sana ndani ya nchi hiyo, ardhi hiyo. Akasema nipeni habari kuhusiana na zao la tende ya huko. Wakamwambia zao la tende kule zinazaa vizuri. Akasema mimi nitakapotoka nitakwenda kuangamiza hilo zao. Kwa mtu ambaye anatafiti sasa hivi aende atafute historia kwamba sasa hivi nchi ya Jordan kwenye kuzalisha tende ni nchi ya ngapi? Hata kwenye listi haipo sasa hivi. Tende kule hakuna tena. Sehemu pekee ambayo tunaitegemea labda ni hapo Madina, hapo Maka kidogo, Saudia hapa tunapata tende sasa hivi. Huko kote washamaliza kila kitu. Tutaeleza mbele inshallah nini kilitokea. Sasa akauliza pia, nipeni habari kuhusiana na Bukhairati Tabari. Hii ni mto huko pale hapa Mashariki ya Kati hapa baina ya kuelekea kule Quds kwenda Jerusalem kule. Kuna mto hapa, kuna sasa hivi kwa lugha za kisasa tunaita ziwa. Maswahaba wakati wao walikuwa watambui, ukiwaambia ziwa walikuwa hawaelewi ni nini. Kule lugha maarufu ilikuwa ni mto. Ukisema mto wanakuelewa. Mto, bahari watakuelewa, lakini masuala ya ziwa ilikuwa ni ngumu mno kuelezea. Ziwa ni lugha za sisi leo. Akasema nipeni habari kuhusiana na Bukhairati Tabari. Hii ni ziwa pale, lugha ya kisasa inaitwa Sea Galilee, Sea of Galilee. Ukitafuta huko utaiona. Akaambia nipeni habari pale, mnaona yale maji yale? Akasema naam, tunayashuhudia, yapo pale. Akasema mimi nitakapoachiliwa hapa nitaenda kuyakausha yale maji. Kwa mtu ambaye anajua kuangalia mambo, tafuta mtandaoni hiyo Sea of Galilee, uangalie kina cha maji yake yamefikia wapi sasa hivi, mpaka mawe yanaonekana ya chini yale, kwamba ziwa kama ziwa Victoria maji yakaushwe mpaka waze kuona mabonde ya mawe yale pale yale, maanake limeshakwisha kukaushwa, limeshakwisha kunywewa. Aliyefanya hii kazi ni nani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Masihi Dajjal, amini hii hadithi inapoelezea kwamba kulikuwa kuna jasasi katika moja ya kisiwa na huko kwenye kisiwa palikuwa pana Masihi Dajjal. Tulitaka tuliongea hapa kwamba eneo ambalo Dajjal alifungiwa ni eneo gani? Kwa mujibu wa historia ya watu wa eneo hilo wenye sifa hiyo ya ujasasi ama ujasusi, baada ya kutafiti na kutafiti, watu wenye sifa hizo ndugu zangu walikuwa ni taifa la Uingereza ya leo, London. Na hawa ndio walioanzisha varangati lote tunalolishuhudia leo duniani kuanzia vita ya kwanza ya dunia. Wao ndio walioanza harakati ya kutafiti maeneo, waongeze tawala zao, wafanye hivi na kadhalika. Wao ndio waliokuwa wanaorganize yote haya. Wao ndio majasusi mpaka leo tunawashuhudia. Wao ndio majasusi, ndio wenye intelligent kubwa sana katika masuala mazima ya ujasusi, wale pale magharibi, na ndio tunawashuhudia wanatucontrol duniani saizi, magharibi yao. Chimbuko lilianzia pale pale kwenye kisiwa ambacho kinaitwa London. London ni kisiwa ndugu zangu. Ukitaka kwenye ramani ya dunia angalia, Uingereza ni kakisiwa hivi. Ila kametawala maeneo mbalimbali, ndio maana kaitwa United of Kingdom, ufalme wa huko nani. Yaani imetawala maeneo mengi pale. Tuvisiwa visiwa vingi Na London. Kwa hivyo Masihi Dajjali, kwa mujibu wa tafiti ambazo tumezifanya, eneo ambalo walipokwenda kina Tamimu Dari na kukutana naye ni hapa London. Mtu ambaye atasema sio hapo si vibaya, kwa sababu sisi tumetumia zile hadithi mutashabiha, kutumia tafiti zetu, akili kutafiti na kuelewa, ambacho pia tukikifahamu sio kwamba ni 100% kwamba tunafahamu kweli kwamba hii ndo hii. Hapana, Allah anajua zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukapatia au tukakosea pia. Kwa wewe ambaye unaona tumekosea, uje utueleze bwana usahihi wake bwana ni hapa, kwa sababu Qur'ani imetuambia ina majibu ya kila swali. Hakuna swali ambalo Qur'ani haiwezi kulibainisha kwamba hili ni jibu lake hivi. Kusema hivyo ni kuikosea adabu Qur'ani. Sasa hapa hapa kabla sijaingia kwenye hotuba ya pili, niunganishe Masihi Dajjali na Yaajuja wa Maajuj ni kitu hichi kimoja. Ili Masihi Dajjali afanye kazi ni lazima akutane na hawa watu wanaitwa Yaajuja wa Maajuj. Hawa ndio walengwa wake wakubwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza kuhusiana na kufunguliwa kwa Yaajuja wa Maajuj aliwahi kuonyesha alama hii kwamba leo umefunguliwa ule ukuta uliokuwa umefungwa baina ya Yaajuja wa Maajuj, akaonyesha alama hii. Hii alama ndugu zangu sio alama tu ya jicho. Hii alama ukiitafsiri unaona ni kama inazungumzia jicho moja, na tunamfahamu aliyezungumza mwenye jicho moja ni nani, lakini ina maana zaidi ya hiyo. Hii alama ndugu zangu inakusudia namba, binary code, namba ambazo zinasomeka hapa kwa mtu ambaye anajua kutafakari. Hizi ni namba hizi, na viongozi mashuhuri wa kimagharibi wanazitumia sana kwenye konferensi zao hizi. Hii ni namba ndugu yangu, hii ni namba 666 zikiwa tatu. Lakini hapa umekuwekea kijanja zaidi. Ndio ile tunasema wanakuleteeni fitna katika muonekano mzuri. Watu leo wengi wanafanya fanya hivi pia kama vile utamaduni au ustaa. Hawajui maana yake. Lakini muumini ataenda kutafiti uhalisia ajue kwani wanafanya hivyo wanamaanisha nini? Hasa wengi wetu hakuto kujua, tukiona ishara hii tunachukulia ni kama kaishara tu kingine. Lakini wao wanafanya mambo wanaoyajua uhalisia wake. Hii namba ni namba 666. Namba 666 imelinki na Dajjal, yani inamuhusisha zaidi Masihi Dajjali mwenyewe. Hasa katika hili la London na Dajjali kuungana na Yajuj wa Majuj, nataka niandalie pia katika hotuba ya pili tuweze kuizungumzia kwa kina zaidi. Mwaka 1897 rasmi haya maisha tunayoyaishi leo na hata kile ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati sasa hivi tunachokishuhudia ndio kilichimbukia huku mpaka tukafikia hapa leo. Inshallah katika darasa ijayo tutazungumza kwa kina sana kuhusiana na swala la Yajuj wa Majuj. Baada ya hayo ndugu zangu, naomba Allah tabaraka wa taala nighufirie mimi na waghufirie na nyinyi pia na waghufirie Waislamu wote duniani. Na vile vile na nyinyi pia tutumie nafasi hii kumwomba Allah msamaha na maghfira. Hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kughufiria, mwenye kurahamu. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelee na tumalizie hotuba yetu ya pili inshallah katika jumaa yetu hii. Sasa Yaajuja wa Maajuj ni kina nani na misheni zao ama kazi zao hasa ni nini? Yaajuja wa Maajuj ndugu zangu ni aina ya watu, na wala wale sio wadudu au wala sio wanyama. Ziko fahamu nyingi sana zinaeleza kuhusiana na aina ya walivyo Yaajuja wa Maajuj. Walimu wetu wengi wanatuelezea fahamu hizo, nami naziheshimu, sizipingi, lakini naeleza fahamu ambayo Qur'ani na Sunna vimetuletea. Badala ya nadharia tunarejea kwenye Qur'ani na Sunna tupate kujua uhalisia, sio nadharia tena. Yaajuja wa Maajuj ni jamii ya watu, ni aina ya watu hawa, sio madudu wala majitu, ni watu.
Mfasiri mkongwe wa Qur'ani Ibn Kathiri, Allah mrahamu, yeye ndiye aliyekuwa anatudadavulia kuelezea hili swala asili hasa ya Yajuja wa Majuji inatoka wapi. Ziko fahamu nyingi, utasikia kwamba wale ni majiant ama majitu, yatakapokuja hapa yatakuwa yanakula magorofa, yanakunywa maji ya bahari, yana miili mikubwa. Yani kila aina ya lugha inatumika kuwaelezea hawa. Lakini uhalisia Yajuja wa Majuj ni watu kama ambavyo mimi na wewe tulivyo. Kimuonekano wa mwili hawana tofauti yoyote na wewe hapo ulipo. Hili neno Yajuja wa Majuj, ndugu zangu, ni sifa. Hii ni jina ambalo walipewa. Mfano tuseme watu kutoka kanda ya ziwa tunaita Wasukuma. Kusema Wasukuma haiwaondolei kwamba wao watakuwa ni ng'ombe kama ambavyo wanafuga ng'ombe. Ni watu bado, ila wameitwa Wasukuma kwa sababu ya desturi za kwao kule kanda ya ziwa. Hasa hawa Yajuja wa Majuji ni jamii ya watu, na Ibn Kathiri katika kuelezea historia ama nasaba ya Yajuja wa Majuji anaeleza, anasema Nabii Nuhu alayhi salamu alikuwa na watoto watatu, ambapo wa kwanza alikuwa ni Sam, wa pili ni Ham, wa tatu alikuwa ni Yafith. Kupitia Yafith, kupitia Sam kulipatikanapo watu wa jamii ya Kiarabu na mfano wake, Waajemi sio nini na kadhalika. Lakini pia kupitia Ham kukapatikana watu sisi wa Afrika na mfano wetu yani, na wengine ambao tunaelekea nao kijamii moja. Lakini kupitia Yafith ndiko palikopatikana watu wa jamii ya Kizungu na mfano wake. Kwa maana ya kwamba kupitia Yafith ndiko palikopatikana watu jamii ya wazungu na mfano wake, watu weupe huko na mfano wake. Na akasema hakika hao Yajuja wa Majuj wanatokea hapa kwenye mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu, huyu Yafith. Hapa ndo kizazi chao kilipoanzia. Yajuja wa Majuj wamekuwa wakifanya fitina zao mara kwa mara, hata wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwepo huko pale Maka na Madina, alikuwa anaelezea swala zima la kizuizi ambacho Dhulqarnain alikuwa amekifunga. Yajuja wa Majuj walikuwa wakiwafanyia watu fujo enzi kabla hata Mtume hajafika pale Madina, wala Mtume hayupo. Kipindi cha Nabii Isa huko kashaondoka. Baadhi ya ulama wanatuambia baada ya Nabii Isa kuondoka ndipo walikuwa kipindi hicho wakawa wanafanya fitna. Walikuwa wanafanya fitna kutokea wapi? Eneo ambalo walikuwa wakilifanyia shughuli zao, ndugu zangu, liko hapa, na hii ni Qur'ani natueleza, nitaelezea kwa Qur'ani pia. Hapa Ulaya Mashariki, Ulaya Mashariki upande wa kaskazini kuna milima mikubwa sana inaitwa Caucasian Mountains. Sasa hivi tuna mambo ya teknolojia, simu unayoingia tafuta hilo eneo. Upande wa kule palikuwa panaitwa Eurasia. Enzi hizo, sio leo kuna Georgia, kuna nini Russia. Ile eneo zamani lilikuwa likiitwa Eurasia. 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 Huko ndiko ambako walikuwa wanaishi watu hawa makatili, manyama, yanafanya dhulma, yanafanya ufisadi. Ndio maana kwenye sifa yao pale watu wale waliripoti kwenye Suratul Kahfi wakasema, inna Yajuja wa Majuj mufsiduna fil ardhi, hakika Yajuja wa Majuji wamekuwa wakitufanyia ufisadi sisi. Ufisadi ni kuwa na ukatili, kuporapora mali, kuporapora vitu. Yani wewe ni katili tu, yani mnyama, huna kauna hili wala lile, wewe ni mbaya tu. Walikuwa wakiishi katika lile eneo la upande wa kaskazini. Kutoka pale kaskazini ukivuka ile milima, kuna upande wa huku kwenye mlima, upande wa mlima, mlima ndio huu hapa. Upande wa huku wa mlima kuna bahari, Caspian Sea. Lakini ukija upande wa huku pia kuna bahari, bahari ya Mediterania ipo huku. Kwa hiyo njia pekee ya kuvuka kuja mashariki ya kati ni upite kwenye ile milima katikati. Hapa katikati kuna kauwazi kanjia kamoja, ndo kanjia pekee ambayo kanategemewa. Kako hapo. Licha ukiacha na hiyo njia utatumia masiku hata wiki moja kupita kwenye bahari uende ng'ambo ya pili. Na kwa kuwa walikuwa ni wengi, hawakuwa na chombo cha kuweza kuwasafirisha kwamba wapite wote waende ng'ambo ya pili, wangechelewa sana. Kwa hiyo walikuwa wanatumia uchochoro kupenya kuingia mashariki ya kati na kufanya vurugu, kupora mali, kisha wanarejea makwao tena kwenda kuishi ni miji yao huko. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi yao, kila miaka wanafanya hivyo. Muda wa mavuno, muda wa mabiashara, wanakwenda wanavamia miji, wanateka mali, teka mafedha, wanarejea kwenye miji yao. Ndipo Allah tabaraka wa taala akateremsha nusra akasema, hakika tulikuwa tuna mja wetu huyo Dhulkarnaini, Baada ya Mayahudi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali kuhusiana na Dhulqarnain, Mayahudi walikuwa wanapenda sana kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Kutaka tu, sio kutaka wajue, bali tu kumchallenge tu, kwa sababu kujua huyu ni mtume walishapewa ishara nyingi sana. Kwa kuwa walikuwa tuna desturi yao ya kutokukubaliana na haki. Kwa walipomuuliza Mtume mara moja kwamba hebu tueleze habari kuhusiana na Dhulqarnain, ndipo Allah akasema katika Suratul Kahfi kuanzia aya nambari 83 mpaka aya nambari 96, wanakuuliza habari kuhusiana na Dhulqarnain, basi kae waambie nitawapeni habari yake. Ndipo Allah anaelezea kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye Allah alimfadhilisha kwa kumpa uwezo, alikuwa ni mtawala, mfalme, na Allah akamruzuku uwezo, alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, uadilifu. Huyu bwana Allah anasema wakati mmoja akatoka upande aliyokuwepo akawa anaelekea upande wa Shams, alikuwa anatoka upande wa matuli ya Shams, maanake anatoka upande wa mashariki, akawa anaelekea magharibi ya Shams, jua ambako linazama, akawa anaelekea upande wa magharibi. Na katika safari yake hii akafika mpaka sehemu moja inaitwa Ainun Hamia, sehemu ambayo kuna Ainun Hamia. Hii Ainun Hamia ndugu zangu, ni leo hii ukienda kokote kule ukaulizia Ainun Hamia, na bahati nzuri tunayo fasiri ya mufasiruna mkongwe sana huyu mufasiri mkongwe Ibn Kathir anaelezea hiyo Ainun Hamia ni nini. Ibn Kathir anasema hiyo Ainun Hamia ni bahari nyeusi iliyoko pale pale Ulaya hapa mashariki hapa ambapo inapataja hapa pembezoni tu mwa ile milima ya Caucasus Mountains kuna Black Sea pale iko pale. Kwa alienda mpaka sehemu ambako kuna chemchemi yenye tope jeusi, kuna bahari ambayo maji yake ni meusi. Black Sea maji yake ni meusi ndugu zangu. Black Sea maji yake ni meusi, na hata leo ukisema utafiti utafahamu hilo. Kwa tunafahamishwa akaenda mpaka pale katika Ainun Hamia, Black Sea ilipo. Baada ya kufika pale akapita akakutana na pembezoni mwa ile Black Sea, akakutana na kundi la watu ambao walikuwa hawana elimu kiufupi. Kwa wakashindwa kuzungumza. Wale watu walikuwa hawezi nafikiri sio watu wa kujua lugha. Ukiangalia mtu mgeni kafika, lugha na lugha yake, nalo na lugha yao. Kwa wale watu Allah anasema takriban walikuwa hawafahamu lolote. Kwa hakuweza kuzungumza nao. Hichi kisa kinapatikana katika Al-Kahfi aya nambari 83 mpaka 96. Pitia hapo tusome. Na leo ni siku ya Ijumaa, bahati nzuri tunashauriwa sana tusome Suratul Kahfi. Hichi kisa kiko pale. Akaenda tena mbele zaidi. Alikuwa anazunguka ile maeneo ya pale pale Black Sea na viunga vyake. Alipoenda mbele zaidi akapatana tena na kundi lingine la watu. Wale watu wakasema, ewe Dhulqarnaini, tunakuomba utujengee kizuizi baina yetu na wao hawa Yaajuj wa Maajuj. Hakika Yaajuj wa Maajuj, inna Yaajuj wa Maajuj mufsiduna fil ardi, hakika Yaajuj wa Maajuj wamekuwa wakitufanyia sisi ufisadi katika haya maeneo yetu. Je, utatujengea kizuizi ama tukulipe ndio utujengee kizuizi? Dhulqarnaini akasema, alionifadhilisha Mola wangu ni makubwa kuliko hayo mnaoniitia. Nitakujengeni kizuizi hapa bila gharama, bila malipo, ila nyinyi mnisaidieni kwa nguvu zenu tuweze kujenga hichi kizuizi ili wasiweze kupita tena. Kwa kale kanjia kalikokuwepo baina ile milima, Dhulqarnaini akaziba kwa kujenga ukuta mzito sana wa chuma. Kisha akawaambia, leteni shaba. Shaba iliyoyeyushwa ikamiminwa pale. Dhulqarnaini alikuwa ni mhandisi mkubwa, injinia huyu. Kwa sababu ukichukua chuma afu ukachanganya na shaba, manake hauwezi kukwea pale wala kupanda wala kuweka mikono hivi, isipokuwa kitakuwa kinateleza. Na ile milima hawakuweza kuipanda kwa sababu ile eneo tunalozungumza hapa ni kama kauchochoro. Milima ni mikubwa sana kiasi kwamba huwezi kupanda. Kama ambavyo leo ukipita chochoroni hapa, sehemu yenye chochoro mdogo, hauna uwezo wa kusema urukie upande huko au upande wa huko. Lazima unyooke ndio utoke kwenye ule chochoro. Kwa ile milima ina upenyo mdogo sana kiasi kwamba hakuna anayeweza kupanda huku wala huku, ila njia ilikuwa ni moja. Kwa hiyo Yaajuj wa Maajuj walipokuwa akija tena mara ya pili, njia ilikuwa hakuna. Kwa hawakuweza kupita, hawakuweza kusogelea. Ila Dhulqarnaini akasema, huu ukuta ikifika ahadi ya Mola wangu atauvunja vunja. Ahadi ya Mola wangu ikifika atauvunja vunja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wakati wa uhai wake mwishoni mwishoni kabisa, na tunasema mwishoni mwishoni kwa sababu gani? Anayesimulia hii hadithi alikuwa anaitwa Zainab binti Jahshi. Huyu ni mke wa Mtume wa mwisho mwisho katika listi ya wale wake zake. Mtume wakati wa mwisho wake akawa anasema, mimi nawatahadharisha Waarabu, wailun lilarabi, nawatahadharisha ole wao Waarabu kutokana na Ghasia iliyo karibu kuwakumba Waarabu ikiwa kizuizi kilichokuweko baina ya Yajuj na Majuj kitafunguliwa. Anawaambia Waarabu, watakapoachiliwa hao Yajuj na Majuj, watakapoingia huku, nyinyi ndio mtakuwa waathirika wa kwanza na waonea hatari sana. Zainab binti Jahsh akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi, je, tutaangamizwa? Wani tutaangamizwa wote aliyakuwa na watu wema tumo ndani? Mtume akamjibu, ndiyo, mtaangamizwa kipindi ambacho mtakithirisha maovu sana. Kipindi ambacho maovu yatakithiri sana, Allah atawaangamiza wote, atawapa gharika wote, hataangalia wema wabaya, wote mtapata ghasia hiyo. Sasa hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili inapatikana katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2881. Hiyo ya kwanza inapatikana 2880. Ya pili 2881. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, leo kile kizuizi kilichokuwa kimewekwa baina ya Yajuj na Majuj wasipite pale kimefunguliwa. Kile kizuizi ambacho kiliwekwa baina ya Yajuj na Majuj kimefunguliwa, kwa maana ya kwamba wana uwezo wa kutoka wakapita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupita muda sana baada ya hapo aliondoka akafariki. Tukashuhudia dola za Kiislamu zilizofuata zilikuwa zikipigana na majitu haya yanayotoka huko upande wa huko Eurasia, yanavuka mipaka kuja huko Mashariki ya Kati. Dola za Kiislamu zimepigana, Bini Umaidi zimepigana sana na majitu haya huko, yalikuwa yakijiita Khazarian Empire. Sasa kwa kuwa muda umeisha, hebu basi nimalizie kwa kuungaunga doti kwa ufupi ufupi ili tusio tunazungumza sana, maana haya masuala ni marefu sana, yanataka muda sana, na kama nilivyoongea awali kwamba tuna changamoto kipindi hichi, tukizungumzia haya masuala pia yanakuwa ni yakiwa marefu, wengi tunakuwa tunapata uzito sana kukaa kuyasikiliza. Kwa hiyo acha niyafupishe inshallah ili tuweze kuokoa muda. Sasa baada ya Juja kufunguliwa, walienda kuunda mji wao kule kwenye kisiwa cha London ambako waliuita Yorkshire, ambao mpaka leo huko pale, kwa sababu serikali yoyote inatamani kuongeza mipaka ya maeneo yake. Kwa hiyo Juja wakaenda kuongeza tawi katika yale maeneo, na baada ya kushuka hapa walikuwa na kiongozi wao mkubwa sana wakati huo alikuwa akiitwa King Bulan mwaka 683. Yule bwana walipotoka kwenye ile, walipoteremka kutoka kwenye ile jamii yao ya hao Yajuj Majuj huko milimani huko, waliposhuka tu wakasema tunataka tuchangamane na watu, tutachangamana nao vipi hawa watu? Wakasema tukiingia kupitia Waislamu tujifanye na sisi ndugu zao. Waislamu wana mpishano na Wakristo, kwa huku itakuwa ni vigumu sisi kufanikiwa. Tupitie kupitia Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wana urafiki mzuri baina ya Waislamu na Wakristo. Kwa hawa majamaa wakapitia kupitia mgongo wa Mayahudi wakaenda Ulaya. Mayahudi waliokuwepo Ulaya, yani wakaenda wakaunda kule Uyahudi wao kutokea Ulaya. Kama tunafuata Qurani vizuri, Allah alishawahi kuwaangamiza Mayahudi na kizazi chao, Bani Israeli nzima. Baada ya kuwakataa manabii na mitume, Allah aliteremsha ghadhabu yake, wakapigwa sana pale, wakatawanywa pale. Ndio maana Allah anasema katika Suratul Anbiya kwamba haikuwa kwa wanamji tuliouangamiza kuwa watarudi tena kwenye ule mji ila siku watakapofunguliwa Yajuj Majuj. Maana yake watarejea pale ila kwa msaada wa Yajuj Majuj. Allah aliwaangamiza wale Bani Israeli wakiwemo Mayahudi pale, walipigwa pale na matawala ya kipagani. Allah anasema, Allah anaweza akawatumia wapagani wakati mwingine kutuadhibu waumini endapo tutavuka mipaka. Allah anatumia hata wapagani waje kutuadhibu. Walikuja pale kina Nebukadneza wakapiga sana Wayahudi na kawafanya wengine watumwa kule Babiloni na kwingineko. Na ndio maana mtume anapokuja wengine aliwakuta pale Madina wengi sana, kwa sababu kutoka pale Kudsi mpaka Madina na Maka ni sehemu ya karibu. Na wengine wakaenda Ethiopia huko, wengine wakaenda huko Ulaya. Mayahudi wa Ulaya wengi ndio wao tunaita Wanazi, wa Ashkenazi na kadhalika. Na baada ya kuwepo kule ndio walioanzisha harakati ya kutawala dunia, kwa sababu ndio lengo la serikali yoyote. Lazima muwe mnatawala dunia. Serikali yao ya kipagani ikaanza kutawala dunia, na baada ya muda wao kuisha wakahamishia utawala wao kwa aliye karibu yao ambaye ni Marekani. Marekani anashika tamati hivi sasa, lakini hivi karibuni wapo katika harakati ya kuhamisha huo utawala usiwe tena kwa Marekani, usiwe tena kwa London au Uingereza, bali uende kwa Israeli. Ndicho ambacho kinaendelea pale sasa hivi. Anayeandaliwa pale kutawala sasa hivi ni Israeli. Na wakati Israeli anatawala, Ndo wakati ambao Masihi Dajjal ajitokeza. Hapo ndo habari nzima itakuwa imeisha. Nimeamua niruke hivi kwa sababu muda hautoshi, lakini tukijaliwa wakati inshallah kipindi kingine tutachimbua zaidi kuhusiana na hichi ambacho kimefichikana kuhusiana na Yajuj Majuj, na hata kuchambua vizuri zaidi kile ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati kwa sasa, na mengineo mengi zaidi inshallah. Baada ya ndugu zangu, nimwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye mazingatio, tuwe ni wenye watu wa kutafakari, watu wa kufikiria, ili tuweze kupata kufanikiwa. Kwa sababu sasa hivi moja kati ya vita inayoendelea kubwa zaidi duniani kwa sasa hivi ni ufahamu wa watu uweze kuvurugwa, wasipate time ya kutafakari kabisa. Yaani unatengenezwa mazingira ama matukio ambayo yatakupelekea wewe uwe busy tu na harakati zako, usipate muda wa kutafakari tena ishara za Allah. Tunakuwa ni mfano wa wanyama. Ishara tukipata wakati tutazungumza zaidi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i wa minhum amwat. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa min fitnatil masihid dajjal. Ndugu zangu, naomba Allah tabaraka wa taala anisamehe mimi na awasamehe nyinyi na pia awasamehe Waislamu wote duniani. Lakini vile vile pia tutumie na sisi nafasi hizi tuwe ni wenye kukithirisha sana tauba na istighfari kwa Allah. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ni mwenye kusamehe, mwenye kurahamu. Wa aqimis swala.